Vision TV, bridging ideas to reality.
Katika mwendelezo wa darasa letu, sasa tunakwenda kuzalisha mafuta ya ngozi, lakini ni mafuta ya asili. Mafuta haya yameongezewa thamani kutoka kwenye mimea dawa ambayo tutachanganya humo ili kuweza kusaidia ngozi. Mafuta haya ya asili tutakuwa tunachanganya mafuta ya mimea ambayo tutatumia leo, mafuta ya alizeti. Tutatumia mafuta ya alizeti lita 1. Tutagandisha haya mafuta kwa kutumia microwax na paraffin wax. Microwax tutaweka gramu 60 na paraffin wax tutaweka gramu 40. Baada ya hapo tutayeyusha wax, na baada ya kuyeyusha wax tutaweka mafuta. Baada ya kuchanganyika vizuri, tutapima mgando. Tukiona kwamba huu ndio mgando wetu tunaotaka, tutayaipua, tuyaache yashuke yafike kwenye nyuzi joto 40. Na hapo sasa tutachanganya mimea dawa ambayo leo tutakuwa na mmea wa mwarobaini majani. Utakuwa umekaushwa na kusagwa, na tutapima, tutapata gramu 10 sawa sawa na pasenti 1 tutaweka. Alafu tutaweka na mafuta yake pia gramu 10. Tutaweka mlonge wa unga gramu 10 unga, alafu tutaweka pia mafuta ya ubuyu milzi 10. Baada ya hapo tutaweka perfume na tutakoroga mpaka yakishaanza kuganda, ndipo sasa tutapaki kwenye vikopo vyetu ambavyo tumeandaa, na baada ya hapo yanabaki kuwekwa lebo na kwenda kutumika.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.